Meneja wa msanii kutoka Tanzania, namzungumzia Juma Jux, ambaye meneja yake anaitwa bana Dr. Ulimwengu. Of course ni meneja wa msanii Juma Jux ameamua kuweka ujumbe wa kidiplomasia bana baada ya hafla kwenye kipengele cha mshindi wa Trace Award. Mwanzoni mashabiki walikuwa wamepiga kura ya Best Artist of Tanzania, lakini baadaye Trace Award walibadilisha ushindi kuwa Best Male Artist Tanzania Jux na kumuongeza Nandy kwenye Best Female Artist, jambo ambalo lilibua mjadala mzito kupitia mitandao ya kijamii. Kwenye moja ya posti yake mpya, Dr. Ulimwengu ameeleza kuwa ushindi wa Jux ni matokeo ya bidii yake, maono yake makubwa na msaada wa kishabiki. Pia ametuma shukrani zake za dhati kwa Trace Award kuandaa jukwaa la kushirikia vipaji vya Afrika, huku akishiriki kwa changamoto haziwezi kuzuilika katika ukuaji wa tasnia na msanii pia. Hata hivyo, licha ya ujumbe huu wa kujenga, mashabiki bado wanataka uwazi zaidi juu ya mabadiliko haya. Hafla hili linaloendelea kusikika kama Jux alishinda Best Male Artist Tanzania, nani alikuwa anagombea naye au nani ambaye alikuwa ni mgombea na mgombea mwenza na je, kwa nini mashabiki walihamasishwa kupiga kura kwenye Best Artist Tanzania ikiwa tuzo hiyo ilikuwa haieleweki? Mjadala huu haujafika hitimisho na mashabiki wanaendelea kusubiri majibu kutoka kwa waandaaji wa tuzo ambazo ni Trace Award, ambazo of course ndo watu pekee ambao wanaweza kutoa majibu na wakajibu swali hili ambalo limekuwa likiwakatiza wengi. Of course timu ya Juma Jux before ilitoa ufafanuzi kutokana na uandaaji wa tuzo ambao of course ni Trace Award baada ya posti yao kuweza kuondolewa Juma Jux kama mshindi wa tuzo ya msanii bora wa Tanzania kuondolewa ghafla bila mafanikio au maandalizi yoyote. Kupitia ujumbe wao uliandikwa na Dr. Ulimwengu ambaye ni meneja wa Juma Jux, alisema kuwa kitendo hicho kilimleta makanganyiko miongoni mwa mashabiki na washiriki ambao wamefanya au wamewekeza biashara kwa msanii huyu, jambo ambalo linaweza kuathiri taswira yake kwenye sekta ya muziki. So viti ni vitu ambavyo vimezidi kuhappen na vimezidi kushow up.